Sasa wakati sisi tunasema viongozi tunaomba wananchi watupe walinde amani, wao wa kelele yao wanasema tunataka haki. Hii haki ni nini? Hii haki ni nini? Hii haki ni nini? Ni tafsiri pana na kila mmoja anaweza kueleza kwa namna yake, na mtu anapoieleza, kila mtu ataeleza kwa namna anavyoguswa na alichotendewa ambacho anadhani sio haki. Tulitegemea huko siku za nyuma kwamba mtu akisema hajatendewa haki amepelekwa mahakamani, alafu anaona hakimu amehukumu kesi kinyume na ambavyo alitarajia au anahisi kwamba kupata haki. Kule kuna remedy. Mtu asipoona, akiona hajatendewa haki atakata rufaa. Sasa wananchi huko.
Haleluya, watu wa Mungu. Na moja kwa moja nizungumzie jambo hili ya kwamba hii kauli hii iliyotumika kusema waziri haijui haki, haki waziri hujui haki, una maana gani kama hujui haki? Maana yako inaonekana ya kwamba Tanzania tena hakutakuwa na haki, ama Tanzania hakuna haki tena, ama hamwezi mkatenda mambo mema. Ndio maana yenu ya kwamba Tanzania hamna haki, ama mimi sijui maana ya haki. Waziri unasema hujui maana ya haki. Sasa hawa wateule wako ama watu wako wa chini watajueje haki kama wewe unasema kwamba haki huijui? Hawa chini unamaanisha ya kwamba hata mtu akiwa ameonewa, hata akienda kulalamika na kulalamika, ina maana hawezi akasaidiwa, hawezi akapewa haki yake. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba tunaongozwa na kundi la watu waovu kabisa kabisa. Tunaongozwa na watu, kikundi cha wahuni kabisa. Kama wewe kiongozi unasema ya kwamba haki huijui, kama wewe kiongozi, kama waziri mkubwa hivyo unasema haki huijui, je, hawa wa chini, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wengineo, mawaziri na wengineo, hawa maaskari, maafisa, maaskari wataijua haki kweli? Kama wewe ni kiongozi mkubwa kama waziri unasema haki hujui, haki ni nini? Haki ni nini? Je, hawa wa chini yako, wadogo wako wataijua haki? Kama wewe baba huijui haki, mtoto ataijua haki? Hii inamaanisha ya kwamba tunaendeshwa na kundi moja la kishetani kabisa kabisa. Tunaendeshwa na kundi fulani ambalo ni shetani kabisa. Waziri, umejifunua kwamba umeonekana kwamba wewe ni shetani. Kama wewe hujui haki, unawaambia ulimwengu ama unawaambia umma ya kwamba Tanzania hamna haki, ya kwamba Tanzania hakuna mema. Haki ni nini? Haki ni nini? Ngoja tukajaribu kusoma katika kitabu cha Marko ile sura 3 na mstari wa 23. Tukasome katika kitabu cha Marko sura ya 3 na mstari wa 23, nasema, akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Mstari wa 24 nasema, na ufalme kufitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Mstari wa 25 nasema, na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Mimi nisemacho kwamba nyinyi ufalme huu sidhani kama utaweza kusimama. Naongea kama mtu wa Mungu, naongea kwa neno la Mungu aishivyo Jehova.
Kama ufalme huu utasimama ukijua haujui haki, mimi nishivyo aishivyo Jehova aliye hai, hautasimama, hautasimama. Sasa hii ina maana kwamba hamwezi mkatendea watu mambo mema, hamwezi mkatenda mema. Sasa ngoja tukasome katika kitabu cha Mithali sura 33 na mstari wa 8, sura 31 na mstari wa 8 unasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliyebubu, watetee watu wote walioachwa peke yao. Mstari wa 9 unasema, fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki, wapatie masikini na wahitaji haki yao. Sasa kama hapa Biblia inasema kwamba fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki, na wewe haki unasema kwamba huijui, utawezaje kuhukumu kwa haki na kati haki huijui? Hapa hivi mstari unasema kwamba fumbua kinywa chako, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliyebubu, watetee watu wote walioachwa peke yao. Utawezaje kuwapatia watu haki yao ijapokuwa haki huijui? Ngoja tukaongeze katika kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza na mstari wa 17. Tuone hii Biblia inasemaje. Kwanza mstari wa 17 unasema, jifunzeni kutenda mema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walionewa, wapatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Haya, ukija kuangalia kipande hicho, Biblia inasema kwamba jifunzeni kutenda mema, wapatieni yatima haki yao, wasaidieni walionewa. Sasa wewe waziri unasema kwamba haki ni nini? Haki ni nini? Haki ni nini? Haki usiyopenda kutendewa basi usimtendee mwingine. Nijuacho haki usiyopenda kutendewa basi usimtendee mwingine. Haki ni kutenda sawa sawa ya kumpatia aliyestahili kupewa haki yake. Sasa leo hii mnasema kwamba haki hamwijui. Ina maana gani hii? Ina maana kwamba nyinyi ni kikundi fulani cha shetani kabisa kabisa, na hamustahili kukaa katika kwenye nafasi hizo. Hamustahili kama haki mwijui, hamustahili, hamustahili, hamustahili. Na unaaminisha kwamba hata wale ambao wako chini yako wasitende haki, wasihukumu kwa haki, wasitende aliye mema. Ndio maana yako, tafasiri yako ndio hiyo.